Kwanza ni heshima kuwa mbele yenu ndugu zangu wanahabari. Tunajua kwamba tuna mechi ngumu ya kwanza ambayo tunaanza kampeni yetu ya kwenda kuangalia namna bora ya kufika hatua ya makundi kwenye CAF Champions League. Hili ni neno ambalo nalisemaga nikiwa nasikia raha sana, CAF Champions League, kwa sababu sio michuano ya kila mtu. Timu mbili bora kutoka Tanzania ambako tuna nafasi ya timu nne. Azam FC iko kwenye selection ya timu mbili ambazo zinacheza CAF Champions League. Kwa hiyo tunauelekea mchezo wetu wa kwanza dhidi ya APR ambao tunaamini kwamba ni kizingiti cha kwanza kigumu, lakini ni kizingiti ambacho lazima tukikate, lazima tukivuke ili kwenda kwenye hatua inayofuata, wakati tukiwa tunasubiri mshindi wa mechi inayokuja. Kwa hiyo sisi kama team Azam Football Club tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi, na haya maandalizi sio ndani ya uwanja pekee ambako walimu wetu pamoja na benchi lao la ufundi wamekuwa wakifanya kazi nzuri ili kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa proper kwa ajili ya hiyo mechi. Maandalizi ya nje ya uwanja, kila kitu kimekamilika, maana yake venue iko tayari. Leo itakuwa ikihost mechi nyingine, lakini msishtuke sana kwa sababu wanalipa, hata kama kwa kuchelewa, lakini wanalipa. Hawa wengine ambao tunakwenda kucheza nao kesho tunawakaribisha sana. APR ni timu nzuri, ni miongoni mwa timu ambazo zina legacy kubwa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Nafikiri kuna wakati ambako timu kutoka Tanzania tulikuwa tuna struggle sana mbele yao, lakini hivi sasa ni timu ambazo zinashindana. Sasa miongoni mwa take ambazo nazichukua ni kwamba hakuna timu rahisi ambayo inacheza michuano hii mikubwa ngazi ya juu Afrika. Hakuna timu ambayo inacheza CAF Champions League ikawa ni timu ambayo una uhakika wa kwenda uwanjani kwenda kuifunga, na wala hakuna timu ambayo inacheza hatua hii wewe ukaenda kwa mchezo wa kawaida ukiamini kwamba utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama timu tunajua umuhimu wa mchezo, tunakwenda na miguu yote miwili kuhakikisha kwamba tunavuna kile ambacho tumekidhamiria. Hakuna namna, ni lazima APR anywe hiki kikombe ili iwe ni njia yetu kwenda hatua inayofuata. Na miongoni mwa hatua ambazo tumezichukua ni kuhakikisha kwamba tunawahusisha mashabiki wetu, na ndio maana mmeona kwenye siku kadhaa zilizopita wamekuwa wakihudhuria medias mbalimbali kuzungumza na mashabiki wenzao. Najua kwamba karibuni hapa tumepitia kipindi kigumu kupoteza mchezo, lakini tumepoteza mchezo dhidi ya timu ambayo ilistahili kushinda kwenye huo mechi kwenye huo mchezo licha ya kwamba sisi tulikuwa bora zaidi yao, lakini walistahili kushinda kwenye hiyo mechi kutokana na makosa ambayo tumeyafanya. Na kama mmemnukuu vizuri mwalimu awali amesema ni mchezo ambao anauchukua kama changamoto chanya ya kuelekea mchezo unaofuata. Wakati mwingine ukiacha matokeo ya mechi za nyuma ama mapito yako ya kutese, ni ngumu sana kupiga hatua mbele. Utakuwa unapiga hatua moja mbele, unarudi hatua 10 nyuma. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi na tunawaalika mashabiki wetu mapema sana uwanjani kesho, kwa sababu mechi inachezwa saa 12 jioni na kesho ni Jumapili, siku ya mapumziko. Tunaanza kampeni ya kuwatengenezea sikukuu za kila wikiendi. Tunaanza kampeni za kukunja goli la mama kila inapobidi. Tunaanza kampeni za kuwapa raha na kuwaua kwa sukari mashabiki wetu. Sasa namna bora ya kufanya hivyo ni wao wenyewe kuja uwanjani mapema, pengine kuanzia saa 9, saa 10 tunaanza kupokeana hapa, na kama ambavyo mmesikia viingilio vimeshatajwa, VIP A 15,000, VIP B 10,000 na mzunguko utakuwa shilingi 5,000. Uwanja wetu huo unatutosha wenyewe wakati ambako tunakuwa na mechi zetu muhimu kama hizi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwanza tunakwenda kuipiga full house mapema, wao wataitikia vizuri. Vaa jezi yako nyeupe yenye nakshi ya gold, vaa jezi yako ya blue yenye nakshi ya gold, au vaa jezi yako nyeusi yenye nakshi ya gold ya msimu huu. Kama hiyo hauna, hujaipata, haijakufikia bado, jezi zetu za Azam FC za msimu uliopita, weka yoyote, nyeupe, blue au gold yenye nakshi nyeusi. Wewe vaa, njoo mapema, lipia kadi yako mapema. Siku hizi tunatumia gusa kadi ile ya Azam Pesa ambao ni sponsors wetu wakubwa. Ni kitu ambacho tunaweza kukifanya na wote wakaitika. Kikubwa ni kwamba mashabiki wetu wengi wanalalamika kuhusu ambacho kinafanywa na wachezaji uwanjani, na hii ni message ambayo nimeifikisha 100% kwa wachezaji wa Azam Football Club, na hivi ambavyo tunaongea wanatakiwa wasikie, wajue kwamba Kuna namna ya kuimprovise na kufanya kama mchezaji uwanjani, hata kama unaona kile ambacho mlikuwa mmezungumza na kocha kimekwenda tofauti. Hapa ndiko ambako mchezaji anatakiwa kuvuja jasho kwa ajili ya furaha ya mashabiki wake, na hiki ambacho wanakizungumza mashabiki kina mantiki. Hakuna timu ambayo imefanikiwa bila pressure ya mashabiki nje, na hakuna timu ambayo imefanikiwa bila sapoti ya mashabiki nje. Miongoni mwa sapoti ambazo zinatoka kwa mashabiki ni pamoja na kukosolewa. Kwa hiyo tumeomba mashabiki wetu wapokee kukosolewa, waichukue kukosolewa hiyo kutoka kwa mashabiki, waigeuze kuwa changamoto ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho. Na ndio maana umemsikia Lusajo akizungumza kwamba ni kweli wana deni na mashabiki, na deni hilo namna bora ya kulipa ni kupiga kwenye timu kama hizi ambazo zinakuja mapema mapema. APR anakuja JKU hapa au Pyramid, tunapiga mapema, tunajikunja nao. Baada ya hapo tunakwenda kuimalizia mechi Kigali. Na waahidi Kigali tunakwenda kurelax kwenye proper match, lakini mechi yetu sisi Azam Football Club inaishia hapa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo hili ni deni ambalo mashabiki wanatakiwa wajue kwamba wachezaji wanatakiwa kuwapa hiyo furaha ambao wameikosa. Binafsi mimi ukiniuliza kama afisa wa Azam Football Club, kitu gani hasa ambacho kinakuumiza? Nafikiri ni neno mnakwama wapi. Neno mnakwama wapi ni neno ambalo linaniumiza kuliko neno lolote, kwa sababu kikosi ghali tunacho, walimu wazuri tunao, facility nzuri tunazo, imebaki winning spirit na heshima ambayo watu wamegoma kutupa na watatugea hivi karibuni. Sasa winning spirit tumeanza kuipata kutoka msimu uliopita tulipomaliza nafasi ya pili. This time around tumeanza kupoteza mechi mapema kwenye ngao ya jamii, tena kwa idadi kubwa ya magoli, lakini unakaa unajifikiria kwamba hii ni timu ya aina gani ambayo tumekutana nayo, nafikiri unajijibu. Baada ya hapo tunarudi training ground, inatupa nafasi ya kufanya evaluation ya kikosi kikoje, mfumo ulikuwa wapi, kitu gani kilikuwa bora kiendelee kufanyika, kitu gani hakikuwa kwenye mpango kiachwe, alafu tuingie kwenye njia nyingine ambayo itatupa matokeo chanya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kocha Dabo na kocha Bruno wamekuwa wakikifanya, na kwa ubora wa namna yake wamekuwa wakiiboresha timu siku hadi siku. Kwa hiyo tunaanza na APR kesho. Tunamuomba katibu Msigwa aje na begi kubwa. Hapa sasa ndio ambako wachezaji wetu hawataki maskhara. Aje na begi kubwa kwenye ile hela ya mama, kwa sababu kuhusu ushindi kesho, hilo atuachie sisi. Namba ya magoli awaachie wachezaji wetu kutokana na morali na motivation ambayo imetengenezwa. Otherwise, Azam FC ina deni kubwa kwa mashabiki wa Azam FC. Azam FC ina deni kubwa kwa wadau wa soka nchi hii. Azam FC ina deni kubwa kwa mashabiki wake binafsi. Wachezaji watachukua kukosolewa, benchi la ufundi litachukua kukosolewa, na yote ni kwenye kujenga kuelekea Azam FC bora ambao wanataka kuiona. Na ndio maana hata jana tajiri alikuja akazungumza na wachezaji, Yusuf alikuja hapa Bakhresa kazungumza na wachezaji wake kwenye chumba hiki hiki kwamba hizi mechi zinazokuja za CAF Champions League zina umuhimu kiasi gani, ligi inavyoanza mechi ya kwanza na JKT Tanzania kuna umuhimu kiasi gani, na mashindano mengine yote ambayo yanafuata hapo mbele yana umuhimu kiasi gani kutokana na quality ya timu tuliyokuwa nayo. Binafsi nawakaribisha sana kwenye huu mchezo APR, karibuni Azam FC. Mtakavyoingia ndio mtakavyotoka. Tafsiri yangu kwamba ni mikono mitupu, kwa sababu sisi tumeshaipata kodi. Kwa nini tumeipata kodi? Tumeipata kodi baada ya masimango ya waja. Tumeipata kodi kwa sababu ya hasira ambayo wanaipata wachezaji wetu kutoka kwa mashabiki. Masimango wanayapata mpaka kutoka kwa mashabiki wao wenyewe ambao nia yao ni kuitengeneza timu yao. Shabiki wa Azam FC hawezi kukusimanga, au shabiki wa timu yote hawezi kukusimanga kama hatengenezi hiyo timu. Sasa mashabiki mmetusimanga vya kutosha, mmetuelekeza vya kutosha, na sisi tumepokea, tumegeuza kuwa code ya kuelekea huu mchezo. Password imepatikana, kodi imepatikana, na kesho tunaifungua kwa mara ya kwanza hapa Azam Complex Chamazi. Iko namna mtaiona Azam FC ambayo mnaitaka, iko namna mtaona kile kikosi ambacho kila mtu anazungumza kwamba hiki ni bora, lakini mnakwama wapi? Hakuna mahali tunakwama, ilikuwa ina miss hii kodi tu, na hiyo kodi tayari imepatikana.